Kwanza kabisa niwaambie, Juma ni mtu wangu, Agrey ni mtu wangu. Sawa? Lakini kwenye simtetei Lokole na siko hapa kwa ajili ya kumtetea mtu. Ila ninaongea ukweli ambao upo. Yaani nataka niongee tu fact ambayo ipo. Sawa? Mtu kama Lokole alikuwa na haki ya kufanya interview, na kingine Lokole yeye hajaita interview, na nyinyi wenyewe waandishi habari ni mashahidi. Nyinyi mlikuja kwa ajili ya kumpokea mtu mwingine, sawa, ndio mkakutana na sisi kwa bahati mbaya. Sijui unanielewa? Lokole ana haki ya kuongea kitu chochote atapojisikia yeye. Na ni lazima aongee ukweli. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa amemtafuta kwa sababu Lokole ana rafiki yake, ana Kajala, ana nani, ana nani, sawa? Lakini aliona kwamba sawa, ngoja niende na Wema. Sawa, wote ni familia yake. Lakini amesema tu acha tuende na nani, na Wema. Whozu ni familia yetu, Wema ni familia yetu. Wako sawa tuko nao, hawako sawa tuko nao wote, na tunapenda kuwaona wakiwa pamoja. Hatupendi kabisa. Yes, na muda mwingine Wema huwa anamtafutaga Lokole kuongea naye hivyo, kupiga story hapa na pale. Sasa hii issue iliyotokea, Lokole lazima ajisikie vibaya. Si umenielewa? Yaani kwa kawaida lazima ajisikie vibaya. Kwa sababu kuna mtu wa watu kule, je, akionekana kama yeye kuna uongo ameufanya ili apate udanganyifu wa kuiba au atie hela mfukoni.
Labda atie hela mfukoni.
Kwa sababu yeye alikuwa ni kazi na huyo bosi ni ana duka la mawigi. Tumeenda kufanya naye kikao. Umeelewa? Na Wema itakuwa aende.
Kwenye mazungumzo ya jambo fulani
Kwa sababu ya mazungumzo na alikuwa anapewa hela.
kibiashara.
Ehe. Sasa inakuwaje? Mwisho wa siku Wema kapigiwa simu Jumamosi. Kwanza alianza kuongea na mimi. Mimi nilikuwa niko na kina Kajala wapi? Mwanza. Alianza kuongea na mimi. Akasemaje, bwana Masha vipi, njoo tujue nyama. Nikamwambia hivi sawa nitakuja, lakini sasa mimi niko safari, niko Mwanza. Ushaelewa? Nikamwambia sawa nitakuja kwenye kuchoma nyama ila tunasafiri. Tiketi sijatuma mpaka muda, nikasema kusafiri lazima tusafiri. Tiketi atatuma, ngoja niongee na Lokole na kurudia au nikija huko tutaongea kuhusu safari. Sikuenda, lakini Lokole muda huo unakata simu ya Wema akanipigia, akaniambia tiketi tumepeleka mbele, tutaenda Jumatatu.
Matatu.
Umeelewa? Ehe, hatutoenda tena kesho. Nikamwambia hivi naomba umpigie simu Wema. Wema akapigiwa simu akaongea naye. Sawa, akakubali haina shida, jioni jioni, na yeye ndo kachagua ndege ya jioni. Sawa, saa 5 Jumatatu asubuhi Wema anatumiwa tiketi na Lokole.
Anatumia
Saa 5 asubuhi na dakika 45 message iko pale inaonyesha, si umenielewa?
asubuhi anatumia tiketi ya ndege.
Wema yeye kiukweli kabisa hakujibu. Kanyamaza, tunampigia hapokei. Pale pale saa 5 itakuwa kusema yule ange cancel.
Bana, kuna dharura imejitokeza moja
Kwa sababu yule amekata go and return na sio sala ya ticket tu. Yule dada watu amechukua Movenpick Hotel, amelipia magharama kibao.
Okay.
Mtu utakuwa sawa? Lokole anaweza kuwa sawa?
hawezi
Hawezi kuwa sawa. Ndiyo Wema nampenda, ni rafiki yangu, lakini kwa kitendo hiki amekosea. Siku nyingine atakuwa kusema ukweli, bwana mimi hiki kitu hakiwezekani. Sisi tumeshazoea tunakaa naye tunapiga naye story, hatujui kama ana matatizo mengine ambayo ukimpa kazi hafanyi.
Okay. Labda
Kwa sababu siku itakuja dili kubwa, mtu atataka kumpa, ataogopa kupitia hii story.
ataogopa kupitia historia
okay.
Ataona kabisa huyu mtu unaweza nikampa kazi akalala.
Okay.
akalala.
Masha, mara nyingi Wema anatajwa kwamba ni mtu mpole na ni mwenye hekima sana.
Ni mpole, ni mtu mzuri.
Labda maybe, labda pengine anapigiwa simu, labda alikuwa labda amepitiwa, labda pengine
Kutwa nzima, kutwa nzima. Hakuna mtu yote wa kutwa nzima ambaye apokee.
Na appointment ya safari unaifahamu kwamba
Yaani kila kitu anakijua. Sisi tumepiga simu tumwambia yuko ndani na Whozu, wametulia na mume wake. Simu kaacha sebleni.
Unadhani labda pengine Whozu ndo anamdanganya kwamba asiwe anatoka toka, labda ampikie vyakula vinono na nini?
Siwezi kujua. Siwezi kuongelea hiyo, hatuwezi jua. Kama ukipiga simu anapikiwa uji hatuwezi jua, labda usiku alikuwa anampikia uji Whozu, hatuwezi jua. Mimi ninawapenda sana familia yangu wote, lakini kwa hili sijapenda na nimechukia.
Okay. Labda Masha, kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nataka kufahamu kwa sababu wewe mwenyewe unajua kwamba maisha ni deals. Deals zinakuwa zinatoka sana.
Yaani niseme tu kitu kimoja.
Labda okay.
Mtu yani lazima ufanye kazi binadamu yoyote, awe mwanamke awe mwanaume. Sijui, labda naweza nikasema kutokana labda mimi nina njaa na ni mtoto wa kimaskini. Ehe, hela yangu naipata kwa tabu sana. Hakuna ambaye Mtanzania aoni. Hela yangu inanifanya inanizalilisha hata kwenye nyumba za watu nakaa, mtu anaona tu kwamba Masha hastahili. Umeona, anaona kama namzalilisha kwenye nyumba yake. Mwingine anaweza akaona tu labda Masha kuwa naye karibu akaona tu ovyo. Mwingine anaona sistahili kuwa na Moze kwa sababu ya hela yangu mimi ninavyoitafuta. Kwa hiyo ina maana ikitokea mtu yote akanipigia simu tu akaniambia Masha, unatakiwa uje ufanye kazi, mimi ni mtu ambaye silali. Unikuti nalala. Ndio maana Jumapili unanikuta niko Small Planet, Jumatatu asubuhi mimi ninavyotoka Small Planet saa 4 sijala, mimi natoka Small Planet saa 3 kwa sababu nina kikundi cha watu kama 30 natakiwa kuwalipa. Wote ni wafanyakazi wangu.
Saa 3 asubuhi
Yes, nikimaliza kazi Jumapili ile saa 3 niko pale mpaka saa 3 namaliza kufanya hivi, nichukue hela niwalipe watu, nihangaike. Saa 3 naondoka nyumbani. Nikifika nyumbani naoga, naenda kushuti tashtiti.
Ya DSTV. Nikishatoka kushuti tafiti labda ndio nitalala. Jumanne nina kazi zangu nyingine ambazo watu hawazijui. Nazifanya ziko private. Jumatano nafanya kazi. Niko kwenye masidilia si manini. Alhamisi niko busy muda wote. Siwezi kulala. Umeelewa?
Nataka nifahamu comment yako Masha kwenye hiki ambacho kimetokea kati ya Juma na Gray. Unahisi Juma alikuwa sawa kupanic vile mpaka kutaja mambo ya Wema na Gray au kuna namna Juma
Juma yeye alikuwa yuko sawa kwa sababu hela ya watu imepotea. Si unanisikiza mwandishi wa habari au unataka unipitishe umeme? Maana hapa kama kuna umeme unaupitisha ili cheche zilie ta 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 ta, hapana. Juma alikuwa ana haki ya kuongea chochote kwa sababu hela ya watu imepotea. Na huyo mama ataonaje? Aone kwamba Juma kwamba yeye alikuwa tu amemuongopea? Au ina maana hapa inaonekana kabisa yule mama anakuja kuona kwamba sisi tumetumia, yani kama tumetumia nini tuseme? Yani tumetumia kwamba kumtaja Wema ili twende huko. Wewe huoni kama itaonekana hiyo picha?
Yeah.
Sio nzuri.
Okay.
Kwamba mliniambia mnakuja na Wema alafu simuone.
Mlisema mnakuja na Wema. Sawa? Na yeye Wema pia kama angekuwa msalabu alimcheki Wema mpaka sasa hivi, labda tumuulize Lokole.
Okay.
Alimcheki. Yani hapa ningekuwa na simu ningempigia namba ya Lokole. Nimpigie mimi hapa. Nimuulize alimcheki kumwambia bwana mimi nilikuwa naumwa au na emergency.
No, imagine.
Alimtafuta kumwambia. Hakusema. Na maana hata angetuma message au hata toka tulivyoenda kule angetuma ujumbe au voice note, nimeshindwa kwenda kwa sababu ya kaza ya kaza ya kaza. Wema pengine hata Lokole asingefanya interview, angechukua shida angemuonesha bosi, bwana Wema huyu hapa amesema hayupo. Lakini tumetuma tiketi, Wema hajaongea chochote, simu tunapiga hajapokea, hajajibu message. Vipi yule bosi ataona vipi?
Anaona vipi?
Na mtandaoni ndio wasaa wote tunakutana huko. Kwa lazima tukutane mtandaoni. Lazima.
Kauli ya Gray kwamba mlichoenda kukifanya hakieleweki.
Gray bwana, yeye ameongea tu kwa sababu ametoka. Unajua ametoka tu huko ameamua kujibu anavyojibu yeye. Unajua kila mtu anajitetea kivyake. Si unanielewa? Mimi nikiangalia interview ya Gray ya Lokole haina makosa yote. Sio kwamba namtetea ni BFF wangu, hapana, na wala sio BFF wangu, ni kakaangu. Simtetei. Hiyo interview haiwezi kuwa, yani haina matatizo yoyote. Kwa sababu
Ndio.
kwa muda huu mtu anapofanya makosa ukiwa wewe, naomba tu kuuliza, unatakiwa ufanye nini? Sio unatakiwa utoe kwako moyoni. Yeye ametoa moyoni. Hata Gray pia hakutakiwa kujibu, itakuwa tu anyamaze. Ile anatakiwa muelewe Juma.
Lakini
Yeye anajua tumeingia sala gani.
Asema mmeenda kusifia matajiri.
Tumeenda kusifia yule dada ana duka la mawigi na mtaona wiki ijayo tunarudi tena. Tutaenda na mtu mwingine, hiyo ni tangazo. Anatangaza tumeenda kuangalia duka, tumeenda kulikagua duka. Huyu dada ana apartment atakuwa kutangaziwa. Kuna vitu kibao vinatakiwa kufanyika. Hakuna mtu aloenda kucheza. Haya sawa, sisi tumeenda kule na maka tumeenda kwenye kikao, haturuhusiwi kwenda bar. Haturuhusiwi kwenda kutembea, haturuhusiwi kwenda apartment kula. Huyu Gray atupishe.
okay, kuna watu walikuwa wanajiuliza kwamba Masha Love, Juma Lokole, Kajala ni mwanao sana, ni mshikaji wao. Labda kwa nini msingepeleka dili kwa Kajala?
Hapana, yani issue unatakiwa uelewe. Kwa muda huo sisi, kwa sababu kwanza Lokole alikuwa anaongea na Wema. Si umenielewa? Yaani sijui niekeje. Anyway, ndio hivyo vitu vishatokea.
Vishatokea, sawa. Dada, tulitaka tuweke tu hilo sawa bwana, lakini mwisho wa siku wewe pia una mambo yako na maisha yako na vitu vinaenda. Yuko poa lakini Mister.
Mimi nashukuru sana mwanamume wangu niko naye sawa, sio kuachana leo wala kesho. Tunapendana, yani penzi letu liko ndani ndani na bwana nimemchukua nimemweka hapa yuko juu juu. Haendi popote, atoki mtu aingii mtu, yani tunapendana, tuna raha zetu, tunaishi vizuri na hamna kuachana.
Hujawahi kumwendea kwa mganga?
Kwa mganga mimi lazima niende. Kwa mganga nani aende? Nikimuona tu anasheki na loga. Sawa, ili akili yake Moze ikae sawa.
Ikae sawa. Kwa hiyo kumwendea unakiri ulishawahi kumwendea.
Naenda muendea kwa mganga, nachoma dawa na dawa lazima nimpe.
Ni mipango yenu kwenye mwaka huu 2026 kufunga ndoa?
Kwa mpango huu kiukweli kabisa kwa swala la ndoa, kwa sababu Moze aliniahidi atanioa tarehe 3 ya mwezi wa kwanza. Sasa hii tarehe ngapi ya leo?
Leo tarehe 21 na 22.
Leo tarehe 20 na ngapi? Si 21, si 22. Ina maana kama alishaniahidi tarehe 3 na tarehe 3 imepita, basi ina maana hapo labda atakuwa hajajipanga. Tuangalie mwaka mwingine.
Na hajalizungumzia kabisa.
Hajalizungumzia, alishaniahidi na nikawaandaa kina Bimasha, lakini kwenye kundoa hakutokea. Sasa nitafanyaje? Imani tunakaa pamoja, kikubwa bwana nalala naye, naamka naye, naoga naye. Natoka naye muda wote, namiliki bwana.
Hatari.
Ha.
Ni kama bwana mambo ya Harmonize na Kajala wa Mbeya sasa wanatakiwa tu wakae kimya. Mara mara utasikia wamechana, mara
Kiukweli kabisa mimi mwenyewe tu nafurahia Kajala kuwa na Harmonize kiukweli, na nimeona leo wameenda kwenye nini wanaita kwenye gym, wamefanya mazoezi pamoja, yani mambo kama ndio tunamisi.
gym.
Tusipoona usije, unajua Kajala na Harmonize, acha niwaambie, wasije wakakaa baadaye wakaona kwamba mbona kama wanashurutisha sisi tufanye hivi. No.
Kutokana hiyo kapo tushaizoea kuona wanaenda mazoezini, tushazoea wanaekaeka, mara wanakula, mara wanapiga picha, mara wamevashana pete, mara wamevua, mara wamebana shingoni. Ndio vitu ambavyo tunavipenda. Kwa sisi tukiwaona wako vile wanaenda gym ndio tunafurahia. Hamtatuona kuchamba, sisi tutoleeni picha za kutosha za gym. Hatutachamba, tutafanya nini?
Mama tota paka mgongo. Paka mgongo.